Mchuuzi Nairobi anatafuta haki ili aweze kumiliki ploti mbili za shamba alizonunua kutoka kampuni ya Mwanzo Properties. Kwa zaidi ya miaka 10, Kigeria hajaweza kuwa mmiliki kamili wa shamba zake kule Malaa, Matungulu. Kwa taarifa hii na nyinginezo kutoka mseto wa kaunti, ungana naye Mutheu Ndalana.
Kupitia uchuuzi, Kigeria aliweza kununua ploti mbili mwaka 2007 kutoka kwa Mwanzo Properties Limited.
Kununua kwa Mwanzo Property. Kampuni inaitwa Mwanzo Property. Wakati nilianza kununua hiyo plot, mwenyewe akawa na shida kwa sababu hiyo plot alienda akakuta hiyo plot iko na mtu mwingine ako na title, akaniambia hiyo maneno atasolve.
Baada ya kukamilisha malipo, Kigeria alipewa vyeti vya umiliki anavyovitumia kama ushahidi. Baada ya kubadili umiliki, kampuni ya Mwanzo Management Agency imekuwa ikimahidi kumpa mashamba yake, lakini ahadi hizi zimeambulia patupu.
Nikaa na shida kwa sababu aliniambia ningoje, wananiambia ningoje mpaka wa leo sijaipata kitu. Sasa mimi nadai haki yangu. Kila kitu nilikuwa nimemaliza kulipa, kila kitu nimemaliza kulipa kwa kila muda kulipa nilikuwa nikipata pesa. Wakati nalipa pesa nilalipa, ananipatia maresiti madoki na documents ziko hapa, ndio hizi. Wakati nililipa ile alinipatia certificate, na certificate pia iko hapa.
Katika kaunti ya Embu, polisi wameanza uchunguzi wa kifo cha mwanamke mmoja anayedaiwa kujinyonga.
Nancy arai murata wakwa muno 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 muno, na kiria nyitirwe ni kieva ni kwigua ati akorwa nyomba imwe icurio, na nivo niokite gwikira wira mone ati ndika ecuria na tu muthenya wa Jumaine twai nake na twathi na ngari imwe kiathi wira na nethie Embu Kirimari shughuli ciakwa. Riu undu ni nagua thina muno ni okite ni gwikira wira niguo Nancy ni mwicuriu na nio maingi nacuria na niguo na netikira.
Nancy alipatikana kwa nyumba yake kama amejitia kitanzi kwa kutumia kanga. Kulingana na majirani, Nancy na mumewe walisikika wakipigana siku moja kabla ya kufa kwake.
Hatujui sababu because tayari kila mmoja anapojitia kitanzi, serikali na ofisi ya DCI huchukua nafasi huo kwenda kuanza kufanya uchunguzi kutoka kwa jamii ili waweze kujua ni nia gani walikuwa nayo, ni kuliko chanzo gani inaweza kuwa ilisababisha watu waweze kuchukua maisha yao katika njia ya hali hiyo. Na ijapokuwa watu wanaweza kuwa na sababu mbalimbali, isiwe sababu moja ya wewe kuchukua hatua ni kwa sababu ya stress na labda unakosa kwenda kuwaeleza, labda inaweza kuwa ni domestic matters, mambo ya vurugu vya kinyumbani, iwe labda ni maneno ambayo ungeweza kushare ama ungeweza kusaidia wananchi wengine, ungeweza kuleta kwa ofisi zetu ili tushauriane, maana shida haiwezi kutatuliwa na kwa kujitia kitanzi.
Kifo cha Nancy ni kesi ya tatu ya kujitoa uhai kuripotiwa Embu mwezi huu wa Agosti. Wakazi wanahimizwa kutafuta usaidizi wakati wanapitia changamoto katika maisha yao. Mutheu Ndalana, Look Up TV.
Naam, asante sana Mutheu Ndalana.